Mwenyezi Mungu alimuandaa Bwana Mtume, akaandalika Bwana Mtume, ndiyo akastahiki kuipokea Qur'ani. Usifikiri Qur'ani Mwenyezi Mungu aliiteremsha kwa Bwana Mtume kwa bahati mbaya, usidhanie hivyo. Katika baadhi ya makundi ya Mashia liko kundi moja linaaminisha kwamba Qur'ani ilikuwa ateremshiwe Sayyidina Ali, lakini Jibril amezungumza na Bwana Mtume, ushafahamu? Yani kama kwamba amepewa mrungula fulani, eh? Hiyo ni kufuru, hiyo ni kufuru. Qur'ani ameiteremsha Allah kwa Nabii Muhammad, wala si kwa bahati mbaya. Hata pale makafiri waliposema kama Qur'ani ingelikuwa kitabu kitukufu anastahiki ateremshiwe mwanadamu, basi kwa nini asiteremshiwe mmoja katika watu watukufu wawili katika miji mitukufu miwili? Wanakusudia Taif, Urwatu bnu Mas'udi. Kama sio kule Taif, hapa Maka angelikuwa Alwalid bnu Mughira. Lakini Qur'ani imeteremshwa kwa yatima huyu, ndiyo Mwenyezi Mungu anasema ndiyo yatima, lakini anzalahu, ameiteremsha Qur'ani biilmihi, kwa ilmu yake Allah, kwamba Muhammad ndiyo anastahiki awe yeye mwalimu wa Qur'ani. Atakayeridhika ndiyo hivyo, asiyeridhika ndiyo hivyo. Tuko pamoja. Wal malaikatu, na malaika na wao yashhaduna, wanashuhudia, Ay anzalahu biilmihi lkhasi alladhi la ya'lamuhu ghayruhu biusulubin ya'jizu anhu kullu balighin, kwa uslubi ambao anashindwa kuleta uslubu kama huo mwanabalagha yoyote. Walmalaikatu, na malaika wa Allah yashhaduna kadhalika bima anzala Allahu ilaika wa yashhaduna binubuwatika, na malaika pia ni mashahidi, wanamtambua Nabii Muhammad kuwa ni mtume wa Allah subhana. Sasa anapokataa mtu huko, mimi sikutambui wewe kama mtume, humpunguzii bwana mtume, sawa? Sababu Allah subhana ameshamtambua bwana mtume, malaika wake watukufu wanamtambua bwana mtume. Kwa hivyo wewe unapokataa kumtambua bwana mtume, hiyo ni hasara kwako. Sawa sawa Mwenyezi Mungu alipotwambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, akatwambia ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii amri ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi, mtakieni rehma bwana mtume, si kwa maslahi ya bwana mtume, bali mtume amewekwa iwe ni sababu ya sisi kunufaika. Na ndiyo maana ukimswalia mara moja, wewe Allah anakurehemu mara 10. Kwa hivyo kumswalia mtume hafaidiki bwana mtume. Sisi kuwa ummati Muhammad, sio bwana mtume kafaidika na sisi, sisi ndiyo tuliofaidika kwa kuwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukisha kuambiwa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabi. Hii swala ya Mwenyezi Mungu, Allah ni wa azaliyun, na Allah ilmu yake ni ya azaliyun. Alikuwa anajua kwa ilmu ya azal kwamba atamuumba kiumbe anaitwa nani? Muhammad. Kwa hivyo mimi na wewe hatujui Mwenyezi Mungu alianza kumrehemu mtume wake lini. Umepaelewa hapo? Sijui alianza kumrehemu lini mtume wake, hatujui, kwa sababu Allah azaliyun, ilmuhu azaliyun, Mwenyezi Mungu yuko katika sifa hiyo. Alafu anatuambia yeye anamrehemu mtume wake, wa malaikatahu, Na viumbe wake ambao ni malaika, yusalluna ala nabi, wanamtakia rehma kwa Allah Bwana Mtume sallama. Malaika hakuna anayewajua idadi yao, lakini maombi ya malaika mbele ya Mungu hayakataliwi. Lakini walianza lini kumswalia Bwana Mtume sallama? Anajua Allah. Kwa hivyo kuambiwa ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi, maana yake nyinyi mswalieni mtume mufaidike. Sisi kumswalia mtume ni kufaidika kwa sala zetu kwa Bwana Mtume, sio Bwana Mtume anafaidika na sisi, hasha wakalla. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ukimtambua Bwana Mtume alhamdulillah, hukumtambua Bwana Mtume hilo la kwako mwenyewe. Mtume anatambuliwa na Allah, mtume wanamtambua malaika wa Allah. Tuko pamoja? Lakini llahu yashhadu bima anzala ilaika anzalahu biilmihi wal malaikatu yashhadun, na malaika wanashuhudia hilo. Wakafa billahi shahida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuhudia hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuhudia hilo kwamba yeye amempeleka Nabii Muhammad, eh? Tayib, imekuja katika aya nyingine Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am anawauliza makafiri, qul Muhammad, ebu sema uwaulize, ayu shay'in akbaru shahada, kitu gani nyinyi munadhani hicho ni kikubwa zaidi katika kutoa ushahidi juu ya utume wangu au kutokuwa mtume? Munadhani ni kitu gani kije kushuhudia? Jawabu wao wakawa hawakulipata. Akaambiwa Bwana Mtume, kulillah, wambie Mungu. Mungu ndiyo akbaru shahada, hakuna shahidi mwingine yoyote wa kuaminika zaidi ya Allah. Kulillah shahidun baini wa bainakum, Allah ni shahidi kati yangu na nyinyi. Wa uhiya ilayya hadha alquran, na ninakwambieni nimeletewa Qur'ani hii liundhirakum bihi, ni kukhofisheni ndugu zangu wa Maka, wa mambalagha, na walioko Tomondo nao. Ikiwafika tu Qur'ani na wao ni wakhofishe. Kwa hivyo Qur'ani siyo ya Saudia, Qur'ani siyo ya Iraki. Mungu anasema wa mambalagha, na yoyote itakayomfika Qur'ani, Qur'ani inamuhusu. Tofauti Taurati na Injili ilifungwa kwa wana wa Israeli. Tumefahamiana? Wa man balagha, anasema hivyo Allah subhana, wakafa billahi shahida. Innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, wasaddu an sabilillah, wakawazuia wengine wasiamini na kuifanyia kazi, na wakawa huru kumwabudu Allah subhana. Mwenyezi Mungu anasema qad dhallu, hao makafiri wamepotea, dhalalan baida, upoteaji wa mbali kabisa, wamepotea hao. Anidukhuli fi dini llahi qad dhallu an tariqi rashadi dhalalan baida, liannahum, kwa sababu wao jahadu baina dhalal, jamau baina dhalali wal idlali, wamekusanya mambo mawili, wenyewe wamepotea na wanawapoteza wengine. Fadlan lahum fi aqsa alghaya, ay fadhalaluhum, upotevu wao fi aqsa alghaya, uko katika kiwango cha juu kabisa. Innal ladhina kafaru wa dhalamu, wale makafiri na wakazidhulumu nafsi zao, ay ajma'u baina alkufri wal maasi, Wakakusanya mambo mawili, wanakufa makafiri, wanakufa vile vile wamedhulumu mali za watu. Watu hao lam yakunillahu liyaghfira lahum, Mungu hatowasamehe watu watakaokufa makafiri, watu watakaokufa washirikina, wamedhulumu na haki za wengine. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, Mungu hatowasamehe watu hao, wala liyahdiyahum tariqa, wala hatowaongoza njia ya kwenda peponi. Katika surati Zumar, wasiqa alladhina taqau ila aljannati zumara hatta idha jauha, mpaka wanapofika katika lango la pepo, wafutihati abwabuha, wanaikuta pepo milango imefunguliwa muda mrefu. Waqala lahum khazanatuha, atasema yule aliyepewa usimamizi wa mlango wa peponi, salamun alaikum, amani za Allah ziwe juu lenu. Fadkhuluha, ingieni. Tibtu, tibtum, ingieni kwa sababu nyinyi ni watu wasafi. Peponi hawaingii watu washirikina, peponi hawaingii watu wachawi, peponi hawaingii watu kama hao. Salamun alaikum tibtum, nyinyi ni watu safi. Fadkhuluha, ingieni peponi, aminin, kaeni kwa amani. Hivyo ndivyo watakavyoambiwa watu wa peponi. Lakini makafiri hawa waliodhulumu, lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa, wala hatowaongoza njia ya kuelekea peponi, illa tariqa jahannam, isipokuwa atawaongoza kuelekea katika njia ya motoni. Atawaongoza kwenda njia ya motoni. Wakifika huko, khalidina fiha abada, makazi yao huko ni milele. Wakana ndiyo dhalika ala Allahi yasira, na maamuzi haya kwa Mungu ni mepesi. Usifikirie Mungu atakuja kushughulishwa na mtu alikuwa maarufu sana. Huyu alikuwa malkia wa mipasho, huyu ndio mkuu wa Bongo Flava Tanzania, huyu alikuwa katika cheo kikubwa sana Tanzania, akipita yeye gari zote zitasimama. Huyu alikuwa katika nafasi ya kuwa ndio tajiri namba moja Tanzania. Mungu hatomuonea haya mtu kwa sababu ya cheo chake na mali yake. Mwenyezi Mungu ataona haya kumuonea haya mtu aliyotekeleza toa zake, aliyotekeleza maamrisho yake, aliyoyaepuka makatazo yake, aliyomwahidi kumpeleka peponi. Mungu ataona haya kwenda kinyume na ahadi yake. Umefahamu? Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wakana dhalika ala Allahi yasira. Kuna maamuzi hapa duniani, hasa katika nchi yetu ya Kiswahili hii, huambiwa maamuzi magumu. Maamuzi magumu, unajua kwa sababu gani? Wakati mwingine aliyelikoroga ni rafiki, ni mtu muhimu, ni mkubwa, lakini ndio aliolikoroga na watu wote wamejua. Kwa hivyo inabidi yachukuliwe maamuzi magumu. Wakati mwingine tena, bwana, ndio hivyo, hatuwezi kukusamehe, hapana, haiwezekani. Umefahamu? Lakini kwa Mungu hana maamuzi magumu. Sharti za kupata radhi zake utekeleze amri zake. Hukutekeleza amri zake, ukienda kwa Mungu mshare unakuongoza tu. Ukijilazimisha kuchanganyika na watu wema, Mungu atatoa tangazo, wamtazu liyauma ayuhal mujrimun alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ayuhal mujrimuna, hakuchaguliwa mtu wa nafasi gani hapo eh? Ayuhal mujrimun, bas.